Tunamwona Uchebe ni yule yule kila kukicha, hana skendo mbaya, ana maintain. Kinachokufanya usiwe na skendo mbaya ni kipi? Yaani ume maintain jina lako katika namna ya heshima.
Kwa sababu cha kwanza kimenifanya kwa hivyo, nilipopata mtoto wangu wa mwisho wa kike, ko sitaki haje kuona vitu tofauti. Kwa hiyo napata mwanamke ambaye ana busara na heshima, nikawa nimeongeza katika ndoto ambayo nilikuwa natarajia mtoto wa pili. Kwa kuna vitu sasa nishakuwa baba wa watu wawili, kwa kuna mambo nimeyapunguza, nimeona hayana maana kwa ajili ya watoto wangu kesho pia. Yeah.
Sawa, vizuri. Kama baba unamprotect vipi mtoto wa kike? Kwa sababu tunaona matukio yamekuwa mengi sana kwa watoto wa kike, watoto wa kiume pia. As a dad, una protect vipi watoto zako?
Nachoshukuru Mungu bana, mwanangu wa kike sikupata bahati kuwa Tanzania, nilipata Marekani. Nilipata bahati kuzaa na Black America Africasti, kwa alijifungua hapa, baada ya hapa kaondoka kwa Marekani, sio Mtanzania tena. Kwa malezi kwa Marekani.
Mama yake umeachana naye?
Yani move on naye. Lakini tunalea mtoto alhamdulillah, tunapigana simu. Yeah.
So distance au kidogo kule katika nchi za wenzetu hakuna mambo hayo.
Naamini kabisa kuna utofauti na mwanamke iko mikono salama.
Okay.
Yeah, mtoto wangu kwa mikono salama. Yeah.
Sawa. Kama Uchebe, unapokuwa umedate na mtu ukaachana naye, yule mtu baada ya kuachana naye ukaona yuko na mahusiano kadhaa kadhaa, lakini kila mahusiano yanapopita huyo mtu anakuwa na shida. Mara nyingi inaweza kuwa shida ni mwanamke.
Kwanza siwezi kusema mwanamke au mwanaume kwa sababu wote tuna mapungufu, sawa? Ukiona ni mwanamke una sifa ya kuachwa, unaacha tu unaachwa. Emka na Mola wako kidogo, fini karibu, emka na Mungu wako ongea naye. Yeah. Unajua na sio sifa nzuri ukiona mwanamke kila siku nikiona kuwa na wanaume wewe wanakuacha, sio sifa nzuri kwa mwanamke. Yeah.
Kumbe
I know, yani ni dini zote, sio Uislamu, sio Ukristo na matabaka mengine.
ngoja sio sifa nzuri kabisa.
Sio sifa nzuri kabisa.
Wewe umesoma dini, kwani mwanamke anatakiwa kuwaje? Ukiona mwanamke anajaribu kuzungumza madhaifu ya mwanaume, mwanamke anatakiwa aje kidini? Maana mwanamke wa Kiislamu
Sifa mwanamke ni stara. Lazima ana stara. Stara ni nini? Stara ni kitu ambacho kinafanyika ni kujistiri mwanamke kimavazi. Stara pia na busara na heshima vinaambatana hivyo. Na wanawake wengi wanakosa hivyo vitu, maana kwa ni watu ambao wakuachwa kila siku. Yeah.
unajutia kinamna yoyote vile kuachana na watu katika maisha yako?
Siofii kuanza maisha yangu mapya na siofii kumwacha mwanamke.
Hakuna mwanamke ambaye ukikaa unamkumbuka
Waliobahatika kudate na mimi wananijua. Mimi ukisema tumeachana, tumeachana, mimi sikusumbui.
hata kama akakuzidia hela?
I don't care. Mimi siangalii pesa, naangalia furaha.
Kwenye swala la watu kudumu kwenye mahusiano, watu wanachukulia kama mwanamke akiwa na kipato kikubwa automatically hayo mahusiano hayatakaa. Imani yako kwako ni ipi au mtazamo wako ni upi hasa mwanamke akiwa ana pesa nyingi zaidi ya mwanaume kwenye mahusiano?
Mimi siamini hicho kitu kwa sababu naamini kitu kimoja kwenye maisha. Mimi siangalii mwanamke awe na nini. Hizo pesa ni za kwake. Kubwa nategemea ni heshima kutoka kwake. Na cha pili, sio kama mimi siwezi kumhudumia mwanamke, you never know. Kwa ina maana ni fikra tu mbovu tunajiwekea. Kwa sababu unapoenda kumwoa mwanamke haulizwi una pesa au huna pesa. Ataulizwa dini yake na ubini wake, basi pesa ni za kwake. Kari mwanamke mwenye pesa. Yeah.
Dada yako Esha Buheti yuko poa?
Alhamdulillah yuko poa.
Nasikia una pesa nakula pale misosi kwa Esha.
Always napenda. Sababu ni mwanangu, dada yangu, na heshima na mtu ambaye naongea naye muda wote.
Chakula cha Esha Buheti kina tofauti gani na vyakula vya watu wengine?
Sasa sijajua wewe unaenda kula wapi. Wewe unakula
Yaani vyakula vyake mimi nishakula kwa Esha. Chakula chake ni kizuri.
sehemu nyingine.
Na sehemu nyingine tofauti tofauti ambazo umekula.
Dada yangu Fau yuko Mwananyamala, anapika chakula shilingi 3000. Hizi ni the best sana kushinda mtu mwingine yoyote ninayemwona. Yeah.
Uliwahi kusema huna tatizo lolote na maex zako na Hata kama tukikwambia uzungumze nao leo, mnaweza mkazungumza leo kwenye usiku huu wa uzinduzi wa Wasafi Festival. Shilole pia yupo. In case mkitokea labda mmekutana kwenye lifti pamoja au mlango mko mmepishana, mnaweza mkazungumza like hi hi, lakini kila mtu akaendelea mambo yake, au haiwezekani?
Nitatoa lock kwanza simu yangu.
Utatoa?
Nitatoa lock simu yangu.
Unasema yako na vitu vingi vya kufanya.
We, I know.
Sawa. Uchebe, mimi nakushukuru. Chochote cha kuambia Tanzania kuhusu gereji yako bado iko pale pale?
Yeah. Oh, gereji yangu iko Mwananyamala pamoja na Kinondoni, tusapotiane, tunafanya kazi inshallah. Pia na business kama mbili inshallah katika mwaka huu nalifanya research na kufungua. Kwa soon inshallah tegemee vitu viwili kutoka kwangu.